Mara zote usajili ni kama kamali hivi. Upo usajili ambao unaweza ukaja ndani ya timu na ukaleta mafanikio, lakini upo usajili ambao mlikuwa mnauamini kwamba huenda ukaleta mafanikio lakini ukafeli. Tumeweza kuona kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakiingia kwenye vilabu tofauti tofauti ambako wanakuwa wanatoka walikotoka wamefanya vizuri, lakini wanapoingia kwenye vilabu vipya basi mambo yanawaendea kombo kabisa. Hii imekuwa ni kawaida kwenye soka na limekuwa ni jambo ambalo mara nyingi tumekuwa tukiliona sehemu tofauti tofauti. Sasa tayari nina taarifa hapa kuhusiana na mchezaji ndani ya klabu ya Simba ambaye amesajiliwa ndani ya klabu hiyo msimu huu, lakini mambo yako tofauti, hasa kwa upande wa benchi la ufundi, namna ambavyo linatazama kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyo, lakini pia na hali ya kiafya ya mchezaji huyo. Ni nani huyo utakwenda kufahamu hapa, lakini kabla sijakupatia taarifa hii, nikukumbushe tu, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Taarifa nzito zimeibuka leo kutoka ndani ya Msimbazi zikidai kuwa klabu hiyo huenda ikaamua kuvunja mkataba wa winga wao mpya Mohammed Bajaber alisajiliwa hivi karibuni akitokea Polisi ya pale nchini Kenya. Kwa mujibu wa taarifa ambazo bado hazijathibitishwa, inadaiwa kwamba Bajaber amekumbwa na majeraha ya muda mrefu ambayo yamemnyima nafasi ya kucheza mechi yoyote ya kirafiki tangu alipowasili ndani ya klabu hiyo. Hali hiyo imeonekana kuwa kikwazo kikubwa kwa benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Vyanzo mbalimbali vya klabu na timu hiyo vinadai kuwa hofu kubwa ni kwamba Bajaber huenda asiweze kurejea katika kiwango bora mapema. Hii inafanana na hali iliyowahi pia kuwakumba baadhi ya wachezaji huko nyuma, hata pia kwenye upande wa timu ya taifa ya Kenya, ambapo tunafahamu kocha mkuu Ben McCarthy amemuondoa mchezaji huyo na hata sasa hivi hajaitwa mchezaji huyo ndani ya kikosi cha timu ya taifa kutokana na changamoto za kiafya. Ingawa taarifa hizi bado hazijathibitishwa na klabu ya Simba, mashabiki wengi tayari wameanza kuhoji iwapo uongozi wa klabu ulifanya uamuzi sahihi wa kumsajili mchezaji ambaye anaonekana pia hali yake sio shwari. Wapo wanaamini kwamba tetesi hizi zina ukweli, lakini pia wapo wengine wanasema kwamba huenda ni maneno tu ya mitaani yenye lengo la kuibua presha ndani ya klabu hiyo. Kwa upande mwingine, iwapo kweli klabu ya Simba itavunja mkataba Bajaber, italazimika kuangalia upya mipango ya usajili wake ili kuhakikisha nafasi yake inazibwa na mchezaji mwenye uwezo wa kusaidia timu kwenye mashindano makubwa yajayo. Kwa sasa hii ni tetesi nzito, bado tunasubiri kauli rasmi kutoka ndani ya klabu ya Simba, kwani swali hilo limebaki tu kwa upande wa mashabiki kuhusiana na ukweli kuhusiana na mchezaji huyo Mohammed Bajaber, lakini kulingana pia na taarifa ambayo inaelezwa, lakini mpaka sasa hivi tu taarifa rasmi, mchezaji huyo Mohammed Bajaber hajacheza mchezo wowote wa kirafiki ndani ya klabu hiyo kulingana pia na hali yake ya kiafya. Anaonekana kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hali yake haijatimia. Hata kwa upande wa benchi la ufundi ni kama hivyo, wameanza kuwa na wasiwasi kulingana na kiwango, ama mchezaji huyo akirejea, je, ataonyesha kile ambacho alikionyesha msimu uliopita? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini pia wengine wanasema kwamba je, Simba kipindi wanamsajili mchezaji huyo Mohammed Bajaber, je, hawakutazama afya yake? Je, walimpima na kumtazama kwamba je, vipimo vyake vilikamilika kwa kiasi gani? Hili ni swali ambalo kila mmoja atakuwa akijiuliza kuhusiana na hali ya mchezaji huyo. Je, unadhani Simba walikurupuka kumsajili mchezaji huyo Mohammed Bajaber kulingana na hali ya kiafya ambayo inaelezwa? Kwani mpaka sasa hivi kwa upande wa benchi la ufundi hawajaona chochote, kwa sababu bado mchezaji huyo hajaweza kutumikia ndani ya klabu hiyo. Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.